Leo watu ambao mko katikati ya mji huu, watu ambao katika hali ya kawaida mlitegemea kwamba ndugu zenu hawategemee nyinyi, maana mko mjini, nyinyi ndio mwe kinara wa kutengeneza maisha. Hakuna mji ambao katikati ya mji kuna masikini isipokuwa Unguja hii, isipokuwa Zanzibar hii. Kwamba mtu yuko katikati ya mji halafu yeye ategemee mtu mwingine, hakuna. Leo tunaambiwa zimejengwa nyumba. Mzee Karume alijenga nyumba hapa tena kwa pesa zetu, lakini akawapa watu wakakaa, si ndio? Leo zimejengwa nyumba. Jamani, nyinyi si ndio wana wa Kwerekwe mlioko jimbo hili? Kuna mtu mwenye nyumba pale? Hata kwenda kufyagia mtu wa Kwerekwe leo hawezi kupata kazi pale. Zimejengwa, hakuna mtu wa Kwerekwe aliyepata ajira pale kwenye kujenga, na ni fedha zetu, fedha zenu, wana wa nchi. Hawa leo baada ya yote haya, leo ndio wanalazimisha kwamba lazima iwe iwavyo, lazima warudi, lazima wachukue tena madaraka ya nchi, waendeshe tena, wawemo wao ndio wana wa nchi. Leo mpita njia kawa na kiburi kweli kweli katika nchi tena, na ukisema mpita njia wenyewe anakasirika, wabaguzi. Mpita njia ni anuani, unakasirika vipi? Jamani, mimi nikisema nimezaliwa hapa, we umezaliwa Jumbi, umezaliwa Bambi, hapo kuna ubaguzi? Si ndio ulikozaliwa? Eti jamani, nikisema mimi ninaishi hapa, wewe unaishi mtaa wa pili, jamani, kuna shida? Kwa hivyo ukipita hapa, wewe unapita njia kwenda kwako, lakini sio unapoishi. Jamani, ubaguzi uko wapi hapo? Leo mtu unakataa anwani yako, unakataa asili yako, unakataa kwamba hapa Unguja wewe ulibahatika ukakaa huko pahala na raha. Kama hapa hujasoma, hapa hujafanya kazi, hapa hupajui vyema. Mbele ukiniambia Dar es Salaam sipajui, ugomvi utakuwa sipajui kweli, nakwenda nikirudi. Haya mambo ya ajabu kweli kweli. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, kwa nini ninasema haya? Nasema haya, hawa watu wanakuwa na kiburi cha yote haya kwa sababu moja, na ambayo ndiyo chama chetu, na ambayo mimi takapokuwa rais wenu inshallah, hayo ndio ya mwanzo tutakwenda kuyaondoa, ndio itakuwa sababu ya kukomesha jeuri, ya kukomesha kiburi hichi, ya kukomesha mpita njia akawa ndio mwenye nchi na mwenye nchi akawa mpita njia.